Za faradhi.
Ni faradhi.
Naam. Kuna swali jingine.
Kwa hiyo
Wakati tuko msikitini salatu fajr kuna adhana mbili. Kuna adhana ya kwanza na adhana ya pili. Jana kwa sababu tulikuwa hatujui kwamba ile ni ya kwanza au ni ya pili, ilipotolewa ya kwanza sisi tukaswali sunat ya kablia.
ndio kabla ya sasa.
Ilipotolewa ya pili tukajua ni ya pili, tukaswali tena sunat kablia. Kwa leo tukasema sasa usahihi zaidi ni upi? Ile ya kwanza tuswali na ya pili tuswali au tuswali ile ya pili?
Ndio. Hapana, ina maana ile ya kwanza ni adhana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wawili, alikuwepo Bilal na Ibn Umm Maktum.
Naam. Naam. Bilal, naam. Naam.
Kwa hiyo alikuwa akiadhini Bilal, ndio Mtume akasema idha adhana Bilal fakulu washrabu.
Aha.
Ina maana hata kama mtu anakusudia kufunga, yani ule ni muda wa daku.
Ni muda wa daku, sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo pale inakuwa bado haijaingia alfajiri.
Alfajiri bado, naam.
Unaona, na zile rak'atai alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha ni zile baada ya adhana ya pili ambayo ilitolewa na Ibn Umm Maktum, alikuwa ni kipofu yule aone.
Naam. Naam. Naam, ni baada ya adhana ya Bilal. Aha, ya pili. Naam, fahamu Abdallah ibn Maktum, naam.
Kwa hiyo ndo Mtume akasema akiadhini Bilali, kuleni na mnywe mpaka atakapoadhini huyu Ibn Umm.
Ibn Maktum, aha.
Kwa hiyo rakaa mbili za kabla ya alfajr ambayo ndio rakaa zenye fadhila kubwa zaidi.
Naam. Kubwa kabisa kuliko dunia na iliyomo.
Mtume anasema khairu min ad-dunya wa ma fiha, zenyewe zinasaliwa baada ya kuingia alfajiri.
Naam. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ile kule unaweza ukaswali witr, unaweza ukaswali, na jambo kubwa zaidi mnapokuwa mule mnaweka nia ya itikafu.
Naam. Naam. Naweza naam. Ya itikafu, naam.
Unaona? Kwa hiyo unapoweka nia ya itikafu hata ukapitiwa na usingizi ni tayari wewe unaandikiwa thawabu.
Naam. Usingizi bado. Naam. Basi kwa leo maswali yalikuwa haya.
Nafikiri imeeleweka. Barakallahu fikum.
Amin.
Kwa hiyo maswali yao wengine hawana maswali ya kumuuliza shehe, mbona wanazuia nzio?
Sasa usirekodi haya mambo, utaniaibisha mimi na wake wawili nyumbani wanasikia na wazuia wenzangu, ikate hiyo.
Jamani, mko na shehe hamna maswali? Haina shida, haina shida.
Inaweza ikawa kama tahajudi kwa sababu imefuata ni ya pili.
Ile ya kwanza, ya pili.
Ya kwanza.
Ile ya kwanza unaifanya kama tahajudi.
Ndio, bila shaka. Yaani ina maana ile inahesabiwa kama kwa sababu bado haijaingia alfajiri.
Unaweza? Naam. Tahajjud. Naam. Naam.
Nashuka. Hatari huku si kidogo huku.
Mimi
Ala. La shaka.
Kina mama wachangamki. Kina mama changamkeni basi. Changamkeni kina mama, msiachwe. Tawafu ingine hii. Changamkeni. Ah, nyie msipate kamera, nyie nendeni tu, mimi nitawafuata. Wala msipate, nyie changamkeni huko. Nitakuchukua tu. Nyie msipate kamera, nyie nendeni. Ah, mama wewe si changamka. Changamkeni kina mama, mnaachwa huko. Mnaachwa huko, mnaachwa huko. Utaipata haya, nitakupiga. Changamkeni, changamkeni.
Kayuta. Na huko Yuta ni hamna.
Ndio wale wamepanda kule.
Ghari Thawri.
Alipokuwa na haja kutoka mji wa Maka, kituo chake cha mwanzo kilikuwa hapa juu kwa kwenye nani ndio alikuwa pango lake. Alikuwa jifichia huko. Yeye na Saidina Abubakar Siddiq. Kwa juu huko. Walikuwa Saidina Abubakar Siddiq.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila ridwani sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama kwa hakika ni jukumu letu kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa neema ya Uislamu na Allah tabaraka wa taala kutuneemesha sisi kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhi ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Allah anasema kwa hakika tumekuwaneemesheni nyinyi Waislamu pale tulipowaletea mtume miongoni mwenu akiwasomea aya na kuwatakasa, na kabla ya kuja Mtume Muhammad bila shaka watu walikuwa katika upotofu ulio dhahiri. Tupo katika eneo la Ghari Thawr. Nafikiri kwa wale wanaona vizuri katika hilo jabal, huo mlima, kuna watu kule wanapanda. Sisi kwa hakika hatutapanda. Na eneo hili tanbihi, hatujaja kwa ajili ya kufanya ibada, bali tumekuja kushuhudia yale mambo ambayo Uislamu ulianzia na mitihani iliyopata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tarehe inasema lamma ishtadda adha min al-kuffar, baada ya mtume kuudhiwa sana na makufari, kumpangia mbinu mbalimbali kutaka kumuua na nini. Nasi tunaelewa mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Maka. Kwa hiyo Allahu tabaraka wa taala amarahu an yuhajir min Makkata ila Yathrib. Allah tabaraka wa taala alimwamrisha mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina. Na wakati mtume sallallahu alaihi wasallam anahama, tayari nyumba yake ilikuwa imezungurukwa na wale vijana wa Kiquraish, makabila tofauti tofauti, lengo ni kumuua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah akamwamrisha ahame. Kwa hiyo katika kuamrisha kule ahame, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaondoka yeye na Abu Bakar radhiyallahu anhu, ndio wakipita na wakiongozwa mpaka wakapanda kule juu kabisa. Kuna pango ambayo inaitwa Ghari Thawri, yani pango la Thauri, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alijificha pale, yeye na Abu Bakar radhiyallahu anhu katika masiku kadhaa. Kwa hiyo kwanza tukiangalia lile jabali lenyewe, na hapakuwa chini, na tunaelewa mazingira ya kipindi hicho. Ikiwa sasa hivi tu jua sisi linatutaabisha na kuna kila kitu, kuna mikayafat, kuna ma AC, lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam walipanda kule na Abu Bakar radhiyallahu anhu, na wakakaa huko kwa ajili ya kujificha wasiudhiwe, wasiuawe na wale Makuraishi ambao waliokuwa wamepanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akapanda, na lile jabali ukipanda kule ina maana unaingia kwa ndani. Yani Mtume aliingia katika pango.
Kwa hiyo hata wale Makureishi walivyoamka wakaona tayari, ndio ile Allah anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Nabii sallallahu alaihi wasallam ametoka nje ya nyumba yake, tayari wale walikuwa wamekwisha lala usingizi mzito, na akawamwagia mchanga katika vichwa vyao. Kwa hiyo Nabii akaondoka moja kwa moja na Abu Bakar mpaka katika pango, akapanda jabali hili mpaka juu na akaingia katika lile pango. Na wale Makureishi walivyoamka wakawa sasa wanawafuatilia nyayo kwa nyayo, walikuwa na madalala wale wanaoelekeza. Kwa hiyo na wao wakapanda katika jabali hilo, lakini Allah tabaraka wa taala ndio ile akawapiga ukungu kama katika macho yao. Na kuna kisa ambayo Allah tabaraka wa taala alidhihirisha pale ndege aina ya njiwa akaweka ile utando katika juu ya jabali lile na akataga mayai yake katika baadhi ya riwaya. Kwa hiyo hata wale walivyofika mpaka pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakari wao walikuwa wakinyanyua uso wao wanaona nyayo za wale Makuraish, mpaka Abu Bakari akasema, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarna, laiti mmoja wao akinyanyua macho yake, no, akaangalia chini ya nyayo zake, basi atatuona. Lakini tayari anaangalia huku, anaangalia huku, anaangalia huku. Lakini kama mmoja anasema akiangalia chini ya nyayo zake atatuona, kwa sababu ile pango limeingia kwa ndani. Ndiyo Mtume swalla sallam. Na hii hofu ya Abu Bakar ilikuwa ni kwamba hawa watu wasije wakaingia wakamuua Mtume. Sio kwamba yeye Abu Bakar alikuwa anajihofia yeye, la, anahofia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiuawa Mtume kuna dini. Kwa hiyo Mtume akamwambia, ma dhannuka ya Abu Bakar fi thnain, usidhanie kwamba wewe Abu Bakar tupo wawili, Allahu thalitha lahuma, Allah ni watatu wetu katika ilmu yake. Allah anajua na anatuona, yasma'u, anasikia, wayara. Usiwe na hofu ya Abu Bakar. Kwa hiyo kipindi ambacho wapo huko alikuwepo Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha, ambaye moja ya wanawake walikuwa ni wacha Mungu, ni mtoto wa Abu Bakar radhiyallahu anha, na yeye ndio hata aliyeandaa ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Bibi Aisha. Kwa hiyo walikuwa wakipanda na Abdallah kule kwa ajili ya kuwapelekea chakula katika muda ambao hawaonekani na wale Makuraish. Kwa hiyo ilikuwa wewe liangalie hilo jabali, na kama hao jamaa zetu pale wanapanda wale kwa ajili ya kwenda huko kuangalia. Lakini kwa wastani ahlul ilmi wanasema mtu unaweza ukatumia hatua hiyo sasa ukashindwa hata kufanya ibada yenyewe, kwa sababu parefu hapo ndugu zangu ni wala si pafupi, ni parefu hasa. Inahitaji afya, inahitaji kila kitu. Na kama tulivyosema sisi ni kuja kushuhudia, kuangalia. Hili ni Ghari Thawr. Kuna Ghari Hira na Ghari Thawr. Ghari Hira ambayo tutaiona baadaye yenyewe Mtume alikuwa akiletewa wahai, lakini hii ndiyo Mtume alipojificha. Kwa hiyo walikuwa wakipanda wale, yule mama na anapanda kila siku huko kwa ajili ya kuwapelekea maji, kuwapelekea chakula. Na hii ndiyo sisi tunatakana tupate ibra kubwa kwamba alhamdulillah sisi tumeupata Uislamu na kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni afdhalul khalq inda Allah. Matatizo na tabu mbalimbali alizozipata, bali bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini yeye ni mpole tena mwenye huruma. Kwa hiyo